Kwa leo ni Alhamis, nimeamua kukurudisha nyuma kidogo. Niko na Mzee Seif Mbembe ambaye kama umeangalia vizuri tamthilia na filamu za Kitanzania utakuwa unamfahamu. Nataka kufahamu kutoka kwako, filamu yako ya kwanza au tamthilia yako ya kwanza ambayo unaikumbuka mzee wangu ilikuwa ni ipi?
Tamthilia ziko nyingi ambazo mimi nazikumbuka. Tamthilia ya kwanza nilicheza Hukumu ya Tunu. Hukumu ya Tunu, alafu nikaja nyingine Siri ya Mtungi pamoja na Fatuma. Hizi nazikumbuka, na leo hii nipo na tamthilia ya Fundi ambayo ipo kule kwenye sehemu ile upande ule mwingine kule. Ndo nafanya hiyo kazi.
Okay. Tamthilia gani ambayo unaona ilikupeleka mjini?
Tamthilia zote zimenipeleka mjini kwa kusema ukweli. Zote. Kwa mfano Fatuma na Siri ya Mtungi zimenipeleka mbali mno. Japo mimi mwenyewe niko huku Tanzania, lakini zimenipeleka mbali. Zimenipeleka duniani, yeah.
Unazungumziaje game ya sanaa ambayo mnaifanya, sanaa ya filamu Tanzania? Kwa sasa hivi kuna watu wengi ambao ni wapya wamekuja kwenye sanaa hii. Wewe ukiwa kama mtu ambaye umeanza, ni mkongwe, unaifahamu sanaa, unaizungumziaje? Unaona game kuna mabadiliko yoyote, kuna mahala inaenda au kuna sehemu imestuck pale pale?
Kwa mabadiliko yapo mabadiliko, kwa sababu kwa mfano sasa hivi zimeingia media nyingi ambazo zinaweza kufanya kazi. Kwa mfano naweza nikaitaja Azam sasa hivi inafanya vitu ambavyo kwa wasanii wanapata. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Changamoto ambazo umezipitia au uliwahi kuzipitia au bado unazipitia katika sanaa hii ambayo unaifanya ni zipi?
Mi changamoto zipo na changamoto seme hazipo, kwa sababu sasa hivi sio kwamba mtu kama zamani. Zamani mtu unakuja unachukuliwa nyumbani, bwana, huyu ana kipaji, unaenda unafanya kazi moja kwa moja kwenye television. Lakini sasa hivi lazima ufanye audition, audition ile waangalie ile picha, picha iko vizuri, basi unapita.
Na kazi ambazo tayari umeshafanya mpaka sasa hivi unafanya audition bado?
Mimi kwa kusema kweli kwa audition lazima ufanye audition, kwa sababu wengi wao wanapenda waone jinsi gani huyu mtu wa aina gani. Kwa mfano mimi nimefanya ile Siri ya Mtungi. Ile Siri ya Mtungi imenifundisha vitu vingi mno. Kwa sababu kwa mfano ilikuwa inatakiwa nafasi ya mshenga. Nafasi ya mshenga ilikuwa ni moja tu, lakini watu takribani 120 ndo ambao tumefanya audition. Imetoka nafasi ya kwangu mimi tu peke yangu. Hebu angalia hiyo kitu. Kwa hiyo kila wanavyofanya wanasema hapana, huyu Mbembe ndo anaweza kufanya hii nani aweze kucheza katika nafasi hii. Kwa hiyo nikacheza kwenye nafasi ile.
Mpaka sasa hivi umeshaigiza husika, naweza siwezi kuizungumzia kwa idadi, lakini ni husika gani ambao unaukumbuka wewe, yani huwezi kuusahau kabisa? Aidha ulikuwa mgumu au uliupenda sana.
Niliigiza mara mbili. Mara ya kwanza niliigiza kwenye Siri ya Mtungi, nilikuwa kama mshenga na nilikuwa kama mjomba mle ndani. Na mara ya pili nikaigiza ile inaitwa kuna filamu moja alitengeneza huyu Mtunisi, mimi nikacheza mle kama mshenga mle. Nilifanya vitu vya hatari mle ndani.
Ushauri gani ambao unawapatia watu ambao wanajihusisha na sanaa, waandaaji, lakini pia waigizaji?
Kwa ushauri mimi nawapa ushauri ndugu zangu ambao wanatengeneza hizi filamu ni kwamba waangalie sasa hivi, kwa sababu kuna watu wengine wanawaingiza kwenye tasnia hii sio waigizaji wa kweli, basi tu kwa sababu tu kwa maumbo, wengine kwa sababu ya sura zao, basi wanaweza wakaingiza. Kwa sababu ukiangalia sana mtu unaweza ukamwangalia kwenye television ukaona huyu bado hajakidhi haja ambayo inatakiwa ya msanii wa kweli afanye.
Basi nakushukuru kwa muda wako.
Asante sana, na nikupe taarifa ambayo wewe sijui ulikuwa ushazaliwa au hujazaliwa. Sisi ni waanzilishi wa Radio Clouds FM. Sisi hapa. Wakati huo imeanzishwa Clouds iko pale Kitega Uchumi pale juu pale. Sisi ndo tulikuwa tumeenda pale tunafanya jingles hizi. Kwa mfano ukisikia jingo ile, wewe nani wewe? Mimi baba nilichukua radio tu mara moja, nilikuja kusikiliza. Hebu lete hiyo radio. Utauawa bure. Zile zote zile tulifanya sisi.
Kuna nyingi nyingi, Kula Kona, zote hizo nimefanya.
Kwa ambao tunakufahamu sasa, kwa sababu umenirudisha huko, tunakufahamu kwenye sanaa. Kitu gani kingine ambacho unakifanya nje ya sanaa?
Nje ya sanaa kusema ukweli sasa hivi bado nafanya mambo fulani hivi ya mambo ya biashara, lakini ndo nakadiria mambo ya hivyo, nifanye biashara kubwa ambayo yenye kuweza kukidhi haja au kukidhi kwenye maisha yangu mimi.
Sanaa pia imekupa mafanikio gani?
Kwa sanaa imenipa mafanikio kama wewe unanitambua mimi kwamba huyu Mzee Mbembe, na wengine wengine katika nchi, na niweza kwenda mikoa mingi kwa kuzunguka na kuona jinsi gani ya mambo na kadhalika.